Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu mpaka kutoka kuzimu ilikuwa kitu kigumu sana, lakini baada ya kumjua Yesu na kukombolewa kupitia neno la Mungu, nilimshukuru Mungu kiukweli. Ilianzia kuanzia pale nilipokuwa na tatu, nilikuwa na miaka 9, ambapo baba yangu alipata kadi ya sherehe ya mdogo wangu ambayo ilifanyika kule Sua, ambapo mdogo wangu alikuwa anasoma St. Mary's. Tukafika pale katika kiwanja ambapo walikuwa wanafanya hiyo sherehe. Tulifika tukakuta sherehe bado haijaanza. Kwa babangu alinichukua akanipeleka kwenye nyumba ambayo ya jirani, ambayo kuna huyo mwanamke ambaye alikuwa anaishi pale, ambao nyumbani kabisa tunamjua kama yeye ni mtu. Baada ya yeye kuniacha pale baba, yani nilitamani hata babangu aondoke na mimi, maana nilimng'ang'aniza sana sana aondoke na mimi, lakini hakutaka. Aliniacha pale akaondoka akaelekea kazini. Ukafika muda nikaendelea kukaa pale kwenye ile nyumba, sikuongea na yule mama wala mtoto wake. Akanipa juisi nikanywa. Baada ya pale binti yake akaanza kucheza na mimi. Baada ya kucheza na mimi akaja akanimwagia juisi yake kwenye shati yangu. Yule mama akanifuata akaniambia kwamba unaonaje uvue hiyo shati, nikupe shati hii nyingine uvae, au kwani mdogo wako ni timu gani? Nikamwambia mdogo wangu ni timu ya kijani. Akaniambia basi vua hiyo shati, mimi nitakaa nayo nitakufulia, alafu hii shati uvae. Nikachukua ile shati nikavaa, nikachukua ile shati yangu ambayo imechafuka nikampa. Sikujua kama ile shati ambayo nimevaa ndio agano kamili la kule kuzimu, na shati langu kule, shati langu nilolivua ndio shati ambayo limeenda kurepresent kule kuzimu kwamba huyu mtu ni wa kwenu, kupitia jasho ambalo lilikuwa limetoka kwenye shati yangu. Nikaendelea, nikatoka pale nikaanza kucheza na mtoto wake. Ghafla nikaanguka nikajikwaa, damu zikaanza kuitoka kwenye mguu. Ghafla tu damu zikakatika, zikakata kutoka. Kumbe ile damu ambayo nilitoa ilitoka kwenye ile nyumba, ndio ilikuwa kama ni agano au ni tuseme kama ni saini ya kwamba mimi na kuzimu sasa ni kitu kimoja, lakini sikujua kinachoendelea. Tukatoka pale, nikavaa viatu vyangu, tukaondoka, tukaelekea kwenye sherehe. Mpaka tunamaliza sherehe, yani nilikuwa sipo sawa, maana nilikuwa naona mabadiliko kwenye mwili wangu lakini sielewi. Kumbe ni nafsi yangu ambayo mmoja wapo iliondoka, ambapo nafsi yangu ilipoondoka pale ilielekea sehemu ya mbali ambapo waliichukua bila mimi kujua. Tukatoka pale tukafika nyumbani. Mama alivyoniuliza kwamba hii shati umeitoa wapi na shati yako iko wapi, nilimjibu tu kwamba imechafuka na kuna mama alinipa. Mama alichukua ile shati kwa kitendo cha hasira, alichukua, hakuichoma moto, alichukua kahifadhi. Baada ya hapo ikafika usiku nikalala. Nilivyolala nikaona kama mtu ameingia chumbani kwangu na akaja amenichukua. Alivyonichukua akanipeleka sehemu ya mbali, ambapo sehemu akaanza kunitambulisha kwa watu, akaanza kunielekeza vitu ambavyo sivijui, akaanza kunipa mamlaka. Nikaona kwenye ndoto nina kucha ndefu, afu nimevishwa pete tatu, nimevishwa bangili tatu na cheni tatu. Nilikuwa sijui, lakini tu nipo kwenye ndoto, nafsi yangu inafanyishwa vitu vyote, lakini sijui. Nikiamka asubuhi nikitaka kumwambia mama nilichokiota nasahau. Na nikaelekea shule kesho yake. Nilipofika shule, yani mwalimu alikuwa kitendo akiuliza swali, yani mimi ni lazima ninyoshe mkono nijibu. Hata kama mwalimu amesema sijaelewa, nitanyoosha mkono, nitamwambia mwalimu ani arudie tena kueleza hata kama nimeelewa. Lakini asubuhi nilipofika pale shuleni nikaingia darasani, mwalimu akawa anauliza maswali, alitegemea nitanyoosha mkono, lakini mimi sielewi kinachoendelea. Ubao ule anaandika maswali na uona mweupe, yeye akiwa anafundisha naona mtu sio yeye, ananifundisha mtu mwingine. Vitu vyenyewe anavyonifundisha ni vitu vya kutumia kupitia vile vitu ambavyo amenivisha, nguvu za vile vitu ndio ambapo huyo mtu ananifundisha. Na huyo mtu alikuwa wanavaa mavazi meusi, lakini hao watu mimi sikuwatambua. Mwalimu akitoka na wao ndo wanatoka, kisha nawaona wanafunzi darasani. Maana ilikuwa mwalimu akiingia darasani naona madawati yote meupe na baki peke yangu, lakini sielewi, naona kitu cha kawaida.
Mwalimu akitoka ndo naona sasa na wale watu nao wanatoka, ndo namuona mwalimu yule anaondoka na wanafunzi wapo darasani. Yaani nikaanza kuwa na hasira ya ghafla, yaani mtu akinikwaza kidogo, hata akaichukua penseli yangu bila kuniomba, ninapata hasira, ninaweza nikampiga, nikamuumiza, yani nikumuumiza tu, yani hata atoke hata damu ndo mimi nilizike. Lakini ile hali nikifika nyumbani, hata mama akinituma kitu niende dukani nikanunue au nifanye kitu nyumbani, yani ninakuwa na ile dharau ambayo akiniambia kitu sifanyi, naweza nisifanye, anakuja ananipiga. Pale anayenipiga ni mimi, lakini wale watu ambao wananifanya mimi mpaka nipigwe wanakaa pembeni. Kitu kilichokuwa kinaniumiza sana. Lakini baada ya hapo mama hakuweza kugundua kitu. Yeye aliona kama mimi ni tayari ni mjinga. Alikuwa ananichukia mpaka nyumbani, hata nikikaa naye, yani nakaa tu kwa sababu ni mwanae, lakini alikuwa ananichukia kwa sababu vitu vingi vilikuwa navifanya pale nyumbani. Muda mwingine akinituma nikasome, yani nachukia. Akishaanza kuniambia sijui kasome, nenda sasa hivi utakuwa na mtihani, akiniamsha hata usiku nisome, yani nachukia. Muda kuna siku ambapo kuna hiyo roho huyo, yani kama mtu akaingia ndani yangu. Baada ya huyo mtu kuingia ndani yangu, sasa ndo pale nikaanza kusikia sauti ambazo nilikuwa nabishana na mtu, lakini huyo mtu simuoni. Akawa ananiambia usisome, funga daftari. Na kweli nilifunga. Akaniambia ondoka hapo, toka nje, nenda kupanda mti. Nikatoka pale nikaenda kwenye mti, kulikuwa kuna mti wa mpera nyumbani, nikapanda. Baada ya kupanda ule mti akaniambia jiangushe, lakini mimi sijui kinachoendelea, na mimi nafuata vile vile alivyoniambia. Nikapanda ule mti nikajiangusha, mkono nikavunjika. Nikatoka pale sikulia, sikufanya chochote, damu zikawa zinanitoka. Lakini cha kushangaza, kumbe damu zile zinavyotoka, yani ni kama kule nikifika kule usiku kuzimu, ni kwamba wananiambia ishara ya kwamba tunataka kupima kama damu yako wewe, ambapo wewe unakubali hata kitu tutachokwambia ukifanya utaweza utakifanya. Kwa hiyo damu yako kama kwetu huku ni ishara ya kwamba wewe hata chochote unaweza tukakutumikisha na unaweza tukakupa cheo chochote. Lakini sikujua kinachoendelea. Baada ya kujiangusha nimepelekwa hadi hospitali, sielewi kinachoendelea, sisikii maumivu yoyote, kwa ananiweka ogo, siumii chochote. Kitendo ambacho kilimshangaza sana babangu, kwa sababu kwa mtu mwingine yani anaweza akalia, lakini sikulia. Nikatoka pale tukafika shuleni, nikapewa ruhusa ya kurudi nyumbani. Mama akawa ananiambia niendelee kusoma, lakini mimi sikutaka hata kusoma. Nikatoka pale, yule mtu ndani yangu akaniambia kachukue kanga, jifunga juu ya beka yako, jinyonge. Mimi nikaingia ndani, nikafunga ule mlango, nikachukua ile kanga, yani nikafunga kama mtu ambaye ameshaandaa kabisa kamba ya kwenda kujinyonga. Nifika pale sasa ndo kaka yangu akawa anapita nje dirishani, akawa ananiona mimi ndo nimeshaanza nataka kuingiza kichwa, ndo kukimbilia kule chumbani na kubamiza ule mlango, ndo kuingia kunikuta nataka kujinyonga. Mama alilalamika, alinipiga sana, lakini mimi yani ananipiga lakini silii, namwangalia tu, yani nabaki namwangalia, nikaa sijui kinachoendelea. Usiku ulipofika nikahamishwa, kwa sababu kulikuwa kuna kuzimu ya aina nyingi. Nikatolewa kuzimu ya hapa, nikapelekwa katika kuzimu ya Gambush, ambayo Gambush haipo hapa, ipo Nigeria. Lakini sikujua chochote kinachoendelea. Nikafika kule, wakawa wananitambulisha, wakasema kwamba huyu ni mtu ambaye tumemuona nyota yake ipo vizuri, na huyu mtu yana akili, kwa hiyo tunaweza tukamtumia yeye kwa vitu vingi sana vikatokea na tukapata faida. Lakini mimi vyote vinatendeka kule kiulimwengu wa roho, naelewa kinachoendelea. Lakini nikifika huku, nikishafika kwenye ulimwengu wa nyama, sielewi chochote kinachoendelea. Hata ndoto niliyoyota naisahau, naona kama nalala tu, sielewi kinachoendelea. Tukatoka pale nikafika.